Naam, mtazamaji wa Channel 10, tumerejea tena mara baada ya kuweza kuhitimisha sehemu hiyo ya kwanza ya Baragumu Live ambayo ni kupitia habari ambazo ni kubwa kwa siku hii ya leo. Na tulikuahidi kwamba tutakuwa na ugeni hapa ndani ya studio. Tayari wageni wetu wamekwisha kufika na wameketi katika viti na tutaizungumzia hii sikukuu ya Maulid, lakini tutakuwa na jambo lingine ambalo tutazungumzia kwa siku hii ya leo. Studio niko na Imam Suleiman Abdallah ambaye ni Amir Dawa Tampro. Atatuelezea kwa Kiswahili chake inamaanisha nini tunaposema Amir Dawa, kwa sababu Tampro ni taasisi ambayo pia nayo watatueleza. Kadhalika niko na Bwana Mrisho Mbwembwe ambaye ni mkurugenzi mtendaji kutoka Tampro na tunaizungumzia hii sikukuu ya Maulid. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana, tumekaribia.
Asante sana.
Sikukuu, nafahamu sikukuu nyingi za Waislamu huwa zina salamu zake.
Naam.
Mimi nianze na imamu ambaye huwa anakaa kutufundisha sisi, kutuweka sawa kiroho wanadamu.
Ndio.
Sikukuu ya Maulid tunasalimiana vipi na ninaitikia vipi nikisalimiwa?
Ah, hakuna hamna. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, hiyo tu.
Naanza kujitambulisha kwanza. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aha, okay. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Katika dini yetu maamkizi hasa ni hilo ambalo niloitamka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila baadhi ya mashehe siku za Ijumaa tunasema Ijumaa karimu, na maulid basi tunasema maulidin karim, na utajibu maulidin karim. Yani maulidi yenye kheri na utajibu maulidi yenye kheri.
Aha. Yenye kheri, kutakiana kheri. Sawa sawa. Maulid imebeba dhima gani, Imam? Sikukuu hii ya Maulid.
Okay. Kwanza tunaposema maulid tunakusudia nini? Tunaposema maulid ni kukumbuka siku aliozaliwa kipenzi chetu, kiongozi kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Siku kama ya jana kuamkia leo ndiyo siku ambayo alizaliwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo inapofika siku kama ya jana kuamkia leo, Waislamu wote ulimwenguni huwa wanaikumbuka na kukumbuka yepi ambayo aliokuja nayo, ili watu kukumbushana wajibu wetu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna hadithi tamu nyingi sana kumhusu Mtume Muhammad. Hata mimi binafsi huwa napenda kuzisikiliza.
Naam.
Ndio.
Hata kama siingii msikitini, lakini mimi ni mtu ambaye huwaga nakaa pembeni ya msikiti kusikiliza nini kina napenda sana yale mawaidha.
Naam.
Tunaweza tukamwelezeaje Mtume kwa ufupi tu kama dakika mbili hivi?
Okay. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mbora wa viumbe, na kabla kuja kwake kulikuwa dunia imegubikwa na kiza, kiza la maovu, maasi na dhulma, na kuletwa kwake ikawa ni sababu sasa ya watu kutoka kwenye ile giza na kuingia katika nuru. Kuja kwa Mtume Muhammad sallam ambaye ni mkamilifu wa mambo mengi, wa mambo yote, mwenye tabia njema. Qur'ani imemsifu Nabii Muhammad sallam kwa kumwambia kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad una tabia nzuri kupita maelezo. Neno adhim kwa Kiarabu kubwa, lakini ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo lolote linaposifiwa kwa sifa hii ya Mungu kuonyesha kwamba ukubwa wake ni wa hali ya juu. Sasa baada ya kusifiwa tabia hizo nzuri, Mwenyezi Mungu akatuelekea sisi wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Waislamu kwamba nyinyi Waislamu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwamba nyinyi Waislamu muna kiigizo kizuri cha kumuiga huyu Muhammad ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Muhammad kwetu sisi ni dira.
Ndio.
Ukitaka kula ule vipi? Ukitaka kuoa uoe vipi? Utakapofanya, kama wewe ni mwanasiasa ufuate siasa gani? Kama wewe ni mfanya biashara ufanye biashara gani? Yaani katika maisha yako yote, mfumo wako wote wa maisha, Muhammad Rasulullah yeye itakuwa ndio kiigizo chema.
Sawa sawa. Umetaja baadhi tu ya mambo hapo, namna ambavyo tunatakiwa kufanya au yeye alitoa kama mwongozo sisi kama wanadamu na ndugu zetu Waislamu wanatakiwa Waishi. Lakini tunapokuwa tunasherehekea sikukuu hii, tumetulia nyumbani na familia zetu tukifurahia chakula kizuri na vinywaji na wale ambao tumewaalika wapendwa wetu.
Naam. Naam.
Tunatakiwa tutafakari vitu gani hasa siku hii ya Maulid, ni kuzaliwa kwake. Kama pale mwanzoni umezungumza kwamba alipozaliwa ni mwanga uliangaza katika ulimwengu huu.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa tunatafakari nini tunapokuwa pale nyumbani na marafiki zetu tukifurahia hii siku nzuri?
Ni kujitathmini, kujitathmini kiroho kwamba je, yale aliyokuja nayo kiongozi wetu, je, tunayafuata?
Ndio kiroho.
Tujalie mimi ni mwanasiasa, je, siasa alotufundisha Nabii Muhammad sallam sisi tunaifuata? Mimi ni mfanyabiashara, naifuata? Mimi ni baba, baba naifuata? Nikupe mfano mmoja, Nikupe mfano miwili haraka haraka.
Ndio.
Mfano mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanasiasa mwenye kuhubiri umoja bila kupendelea upande wa aina yote pale haki inapokuja. Kuna mwanamke mmoja Mkureishi aliwahi kuiba. Kwa hivyo baada ya kuiba, Waarabu wale kabila la Quraish wakakaa kikao kwamba huyu Mwarabu akikatwa mkono, sheria za Kiislamu mwizi huwa anakatwa kiganja, itakuwa ni aibu kwa Waarabu duniani kote.
Ndio.
Mkureishi ameiba, ni kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini cha kufanya? Tumtume mtu aende akamwombie msamaha. Akatuma bwana mmoja anaitwa Zaid, anaitwa Usama. Ni alikuwa ni mtu wa karibu mno na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni kipenzi chake. Sasa Usama akamwendea Mtume sallam akamwambia, bwana, Waarabu wanaomba huyu dada aleiba umpe hukumu nyingine, lakini sio ya kukatwa mkono. Basi nini alijibu Nabii Muhammad sallam? Akamwambia, atashfaa fi hududillah, hivyo Usama unataka unafanya uombezi katika jambo ambalo ni la hukumu za Mungu? Watu waliopita kabla yangu mimi walipokuwa wanaiba, masharifu watukufu walikuwa wanaikwa pembeni, madhaifu ndio walohukumiwa. Kwa hivyo hebu angalia, lau kwamba wewe ni mwanasiasa, wewe ni kiongozi, wewe ni hakim, lazima muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa masala ya ujamaa, undugu haangalii, bali anaangalia ni haki wapi na nani. Mtoto wake, mjukuu wake anaitwa Hussein, amemeza, amekula koko ya tende. Sasa tende ile ilikuwa ni sadaka. Ukoo wa Mtume sallam ulikuwa haupokei sadaka. Ukipokea sadaka basi anawagaia wale wanaostahili kupewa sadaka, mwenye mahitaji, lakini mwenyewe na familia yake walikuwa hawaruhusi kula sadaka.
Wenye mahitaji wale. Yeah.
Sasa mjukuu wake kaona tende kaichukua amekula. Alichokifanya Mtume sallam akamtia kidole mdomoni, akaambia tema tema tema. Akaambia hujui wewe Hussein kama sisi hatuli sadaka? Sasa wewe mzazi una watoto, wewe mzazi una mabinti, wanakuletea zawadi, mara wanakuletea simu, binti mwenyewe hana kazi, kijana wako hana kazi, unapokea. Hata kumuuliza simu hiyo umeipata wapi? Wewe Adamu huna kazi, wewe binti ana miaka 22 hana kazi. Kwa kumwangalia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sana.
Kwa ni kiongozi kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, unafuata yale ambayo Mtume sallam ametuagiza? Unafuata yale ambayo Mtume sallam ameyatekeleza? Kwa hivyo Mtume sallam katika siku kama ya leo ni kujitathmini, kumfanya kwamba yeye ni kiigizo chetu. Je, tunamfuata? Ukimfuata Mtume sallam ndio sababu ya kufutiwa madhambi, ndio sababu ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema katika Qur'an, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Sema Muhammad, waambie wafuasi wako, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu, mnataka radhi za Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi Muhammad. Mkifanya hivyo, yuhibbukumullah, Mungu atakupendeni, wa yaghfir lakum, na atakufutieni madhambi yenu. Kwa hivyo narudia tena kwamba Muhammad ni kiigizo. Tunataka tufanikiwe kwenye maisha yetu, tunataka tupate radhi za Mwenyezi Mungu, lazima tumfuate, tumweke Muhammad kama ndio dira yetu.
Ndio.
Wanasiasa, wafanyabiashara, waume, yani kila mtu kwa idara yake, kiigizo chetu ni Muhammad sallam. Kwa hivyo leo tujitathmini, je, Muhammad tunamfuata, tunamtii, Tunampenda, kama tunampenda basi tuyafuate yale ambayo alikuja nayo. Kama tunampenda Mungu tumfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Bwana Mrisho, nimwache imamu apumzike kidogo.
Naam, naam.
Bado tuko hapo kwenye sikukuu ya Maulid na tutakuja kuzungumzia pia nyumba za wakfu.
Mm. Naam, naam. Ni kweli.
Tutamweleza mtazamaji kwamba ni nini na namna gani ambavyo huwa zinafanywa.
Mm.
Amezungumza hawa viongozi wa dini, maimamu, mashekh, tunafahamu kwamba ni Mungu huwa anawachagua tangu wako tumboni mwa mama zao.
Ni kweli. Mm. Ni kweli kabisa.
Inawezekana hata kabla mama zao hawajashika ujauzito, yeye Mungu, Mwenyezi Mungu tayari ameshawatambua.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Wana mafundisho mazito sana ambao ukifundishwa lazima utafakari.
Mm.
Mimi na wewe tunabaki kwenye nafasi ya wale ambao tunafundishwa kama wanadamu.
Ndio. Ni kweli.
Nini majukumu yetu mara baada mathalan somo fupi alilolitoa hapa Imam kumhusu Mtume Muhammad na namna ambavyo alikuwa akiishi na wajukuu zake, namna alivyokuwa akiishi na jamii.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm.
Nimeshangazwa sana na hii kwamba hakuwa anatakiwa ale sadaka hata kidogo.
Mm. Ni kweli kabisa kabisa.
Alikuwa akiipokea kwa mamilioni ya sadaka zinakwenda kwa wenye uhitaji na watu wengine.
Mm. Kwa wahitaji. Ni kweli.
Hii ni picha ya ajabu sana.
Ni kweli kabisa.
Mimi na wewe tupo kwenye nafasi gani baada ya kupata mafunzo haya wanadamu sasa, ili tuendelee kufanya dunia iwe sehemu salama zaidi?
Mm.
Karibu.
Shukran, shukran sana kwa swali zuri, lakini pia shukrani kwa utangulizi mzuri wa Sheikh Suleimani. Unajua, unaona mwelekeo hapa kwa jinsi alivyoeleza Sheikh Suleimani ni kwamba kumbe maimamu wetu ni kama daraja ambapo yale ambayo yamepokewa yanapitia kwao yanakuja kwetu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ili tuwe kwamba tumetenda haki, maana yake ni kwamba cha kwanza kusikiliza kile ambacho kinasemwa, lakini cha pili kutia maanani, tunasema ukiweka akilini. Mwisho kabisa tegemeo lao sisi kutekeleza. Unaona? Kwa hiyo kama alivyoelezea kwamba katika Maulid ni tunajifunza sisi sasa ambao tunaambiwa, kikubwa ni kuhakikisha kwamba je, hiki tunachoambiwa, kwa sababu tunakwenda katika nyumba za ibada kila siku, kama ni Waislamu kila Ijumaa. Baada ya pale wanategemea kabisa kwamba tabia zetu na mienendo yetu iwe imebadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Hicho ndo kipimo zaidi, kwa sababu mkusanyiko wa dini maana yake kwanza ni kuamini kwa moyo, afu kutamka kwa ulimi. Kwa hiyo maneno yetu pia, lakini matendo pia yawe yamebadilika. Hapo tayari wao wataona kabisa kwamba dhima yetu ile imekwisha, tumefikisha. Wanasema tumefikisha na Allah ni shahidi, waliopokea wanatenda sasa. Kwa hiyo ametolea mifano mingi sana. Tunaishi katika maisha ya kawaida haya, yani dini haishi katika vitabu wala haishi katika mashehe na maimamu. Inataka kwenda, nia ni kuibadilisha jamii. Yaani kuna mtazamo fulani wa jamii ambayo inatakiwa kuonekana. Kwa hiyo sisi dhima yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha sasa maisha katika jamii kupitia yale mafunzo yale.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Tunapewa mara nyingi mafunzo ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kama ambavyo nilikuwa nimetaja pale awali, ana hadithi nzuri sana nyingi na zingine za kushangaza ambazo ungeshangaa huyu alikuwa ni kiumbe wa namna gani kwenye hii dunia.
Naam. Ni kweli kabisa. Alikuwa ni kiumbe namna gani? Ni kweli kabisa.
Wakisha hawa ambao Mungu amewateua watufundishe sisi, wakishazungumza kwa sehemu yao, tunapewa ile picha ya Mtume Muhammad, sababu wao wanamfahamu vizuri sana kuliko sisi tunavyomfahamu.
Naam, naam. Mm. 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 Vizuri kabisa, ni kweli kabisa.
Ishini hivi tunapokuwa tunakwenda tofauti.
Mm.
Sasa tunazungumza mimi na wewe kama waumini ambao tunakwenda Ijumaa msikitini, ikifika labda mchana siku ya Jumatatu nakwenda kwenye ibada na mshukuru Mwenyezi Mungu, tunafuata taratibu zote zile.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tunapokwenda tofauti tunajiweka kwenye nafasi gani?
Sawa.
Kwa sababu kuna mwingine unakuta labda kwa wiki anafanya ibada zote zile 35 zinazotakiwa, lakini bado unakuta saa nyingine kwa macho tu ya wanadamu kuna vitu anavyovifanya ambavyo ni tofauti, na tayari masomo kumhusu Mtume Muhammad anayo.
Mm. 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 Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Swali zuri sana. Manake hapa inaonyesha kwamba upande wa pili, kama ikiwa yale ambayo tunafikishiwa alafu hatuyatekelezi tuseme kwa makusudi, labda mwingine ye hutokea katika namna hizo mbili.
Kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, vyovyote vile.
Mwingine ameelewa lakini asema aidha imani ni ndogo ile kwamba haya mambo kwa tunaelezewa yapo kweli. Mwingine akwambia tunasikia pepo, tunasikia moto, moto upo kweli. Mwingine inawezekana anajitahidi lakini Kuna upande unamvuta kidogo, anashindwa kutekeleza. Tunajiweka katika nafasi mbaya, nafasi mbaya kwa sababu kusudi la dini kusema ukweli ni kumtengeneza mwanadamu, kumtengeneza kutoka katika namna ambayo ni mbaya kwenda katika namna ambayo ni nzuri. Na jinsi ilivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu asingeweza kufikisha moja kwa moja, ni lazima atumie hizo njia zake hizo, kwamba kwa kutumia labda Qur'ani, kutumia mitume, kutumia mashehe na maimamu, inatufikia sisi. Kwa kwanza tunajiweka katika nafasi mbaya, lakini pia tunawapa kazi sana walimu wetu na mashehe wetu. Yani wanakuwa na kazi kwamba ni kama ingekuwa ni mwalimu wa kawaida. Yani unajua kwamba mimi nimekaa nimefundisha kwa dakika 80 kipindi, nikarudia tena, lakini unatoa mtihani watu wanakosa. Na unaona kabisa kuna wengine ni kama wanafanya kusudi vile, hawataki kuzingatia. Kwa hiyo inakuwa pia tunawapa kazi kubwa mashehe wetu kwamba kwa nini tunafikisha lakini hakifanyiwi kazi. Kwa hiyo nini tukifanye ni kuhakikisha kwamba kile ambacho tunafundishwa kwa kweli tunakifanyia kazi na tunakitekeleza. Na haswa iwe katika siku ya kuonekana hivi, lakini ni katika maisha ya kila siku, miamala yetu kama alivyosema, tukifanya biashara, kwa hiyo tunafanya katika maelekezo yale, tunaamiliana na marafiki zetu na jamaa zetu wengine ambao si marafiki zetu, tunakwenda katika njia nzuri, tunafanya siasa kwa mfano, tunakaa na kuzungumza, tunazungumza lugha nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinapita baada ya muda, lakini kibaya utakachokifanya na utakachokisema kinabaki, kinaishi.
Na kinaishi miaka na miaka.
Kwa hiyo inawezekana mimi ni mwanasiasa, yule ni chama tofauti, inawezekana tukawa na hoja tofauti, lakini kumbe tuzipeleke katika namna nzuri. Ndio mafundisho ya dini.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku sisi ni marafiki, tunakaa tunashikana mikono.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukifanya kinyume tunawapa kazi kubwa sana tena sana, lakini bado kama imani ya dini, maanake tuna hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tunaingia katika dhambi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji wa Channel 10, niko na ugeni mzito hapa ndani, niko na Imam Suleiman Abdallah ambaye ni Amir Daawa kutoka Tampro. Kadhalika niko na Bwana Mrisho Mbwembwe ambaye ni mkurugenzi mtendaji Tampro. Kwa utangulizi tumezungumzia sikukuu ya Maulid na tumetafsiriwa nini maana yake na nini tunatakiwa tufanye sisi kama wanadamu, sio tu sikukuu hii ya Maulid, lakini hata ikipita ni namna gani tunatakiwa tuweze kuishi yale maisha ambayo angalau ni ya kufuata nyayo ambazo alipita Mtume Muhammad.
Ni kweli kabisa. Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mrisho Mbwembwe, wewe ni mkurugenzi mtendaji kutoka Tampro.
Naam, naam.
Nafikiri mara hii tuzungumzie sasa kwa habari ya nyumba za wakfu ambazo hizo nazo huwa zina hadithi, hadithi zake zina mafundisho.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Nishawahi kupewa kwa ufupi tu na nikapata picha kwa nini imezungumzwa hivyo.
Ndiyo, ndiyo.
Mnafanya nini Tampro kabla tujaanza kuzigusia hizo?
Shukran sana. Kama tulivyotambulisha kwamba mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Tampro. Tampro ni kifupi cha Tanzania Muslim Professionals Association, ambao kwa Kiswahili ni jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu Tanzania.
Ndio.
Hii ni taasisi ambayo ilisajiliwa kama NGO, lakini kwa sababu ni ya kidini, maana yake ni FBO, yani Faith Based Organization, ambayo ilianza tangu mwaka 1997. Hivi tunakaribia miaka 30 tangu ianzishwe.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni wasomi wa Kiislamu. Unajua kuna hiyo kawaida sisi tulipokuwa tunasoma, hata wewe, yani kuna wakati tunasema kwamba tunasoma hapa, lakini kuwe na umoja kuangalia kwamba nini tutakifanya katika jamii. Kwa walijiunga ili kuhakikisha kwamba tunaporudi katika jamii tunaisaidia vipi jamii, kwanza jamii ya Kiislamu na wengine waliotuzunguka. Kwa hiyo wakaunda huo umoja au jumuiya. Kwa hiyo ndani kuna vitu vingi, kufanya tafiti, kufanya mafunzo mbalimbali, lakini kuanzisha miradi mbalimbali ambayo inakuwa kama ni ya mfano. Kwa hiyo moja ya miradi ambayo tunayo, tuna kitu kinaitwa Tampro SACCOS. Kwa hiyo ni SACCOS ambayo inafanya miamala yake bila kutumia njia ya riba. Lakini pia tuna Baitul Mali inaitwa. Ndo katika haya walikuwa wanaeleza nani imamu hapa kwamba tunachokifanya tunaangalia nini kilikuwa kinafanywa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna sehemu ya kutoa zaka na sadaka, lakini pia tuna jambo sasa hivi ambalo tumekaa tumeangalia kwamba ni jambo lilikuwa likifanyika zamani, lakini sisi pia tunastahiki kulifanya hivyo, nalo ni kuanzisha jengo linaloitwa TAMPRO Wakfu House.
Mm.
Aha. Sasa hapa itakuja swali, wakfu ni nini?
Yeah. Mm.
Na labda kama naweza nikaenda hapo.
Twende.
Wakfu kiufupi kwa muktadha huu ni kama tendo au kitu ambacho unakifanya mwanadamu, lakini kwa dhamira kwamba hiki nakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na sina cha kulipwa isipokuwa atakayenilipa ni Mwenyezi Mungu, hata wakati mimi naishi au baada ya kufa, basi kitaendelea kunilipa. Hiyo ni wakfu. Kwa hiyo inawezekana mifano ambayo tumeizoea, mtu akawa na kiwanja chake labda kina ekari 5, akasema bwana, mimi nitajenga kwenye ekari 2 huku, hizi 3 hizi natoa kama wakfu. Lakini anaweza akaweka hata sharti kwamba hapa naomba kijengwe kituo cha watoto yatima,
Mali yake.
mali yake yeye, lakini naomba hapa kijengwe kituo cha watoto yatima.
Watoto yatima ambacho sio mali yake.
Sasa akishatoa hivyo, ishatoka mikononi mwake.
Eh. Sawa sawa.
Ehe, yani itakuwa yake kwa maana ya malipo tu, lakini hapa hata watoto wake hawezi kugusa tena.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Sasa sisi tukasema tutengeneze wakfu katika namna kubwa. Ili jengo linakadiriwa kuwa na ghorofa 12 na gharama zake mpaka litimie ni shilingi bilioni 6 na milioni 200.
Mm.
Kwa hiyo nini kitakuwemo humu ndani? Tunategemea kuwa na jengo ambalo TAMPRO kama taasisi sasa hivi kuna sehemu ambayo tunatumia kama ofisi, lakini ni ofisi za muda. Tuna eneo letu ambalo ni la asili ambalo tulikuwa tumeliweka pale. Ofisi iliyokuwepo tumeivunja kwa ajili ya kupisha hili jengo hili. Kwa hiyo maana yake kwanza kutakuwa na ofisi za hii taasisi, lakini pia mule ndani kutakuwa na kumbi ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine walikuwa wakipata tabu, lakini itakuwa ni kimbilio kuja TAMPRO kufanya hivyo. Lakini pia kutakuwa na nyumba za ibada. Pia kutakuwa na maeneo ambayo tutakuwa tunakodisha kwa ajili ya kufanya biashara halali. Kwa hiyo inawezekana wenye mabenki, wenye shughuli zingine, lakini halali ambazo hazihusishi mambo ya riba itakuwa pale. Lakini inaingiaje dhana ya wakfu sasa kwenye mapato ambayo tunategemea kuyapata kwenye jengo hilo? Yaani ishatengwa kabisa, kuna asilimia fulani ni ya kuiendesha taasisi, lakini kuna asilimia takriban 60 hii inakwenda kwa jamii. Kwa hiyo ndani yake ni kwamba sisi tumesema tunafanya utafiti. Kwa tunagundua kwamba kuna watu wanaishi katika maisha magumu, wanatujia sisi wana mahitaji, lakini wakati mwingine inawezekana tunawasaidia kwa kiwango kidogo sana, kumbe tutapata kiasi cha kutosha cha kuweza kuwasaidia watoto yatima, lakini kina mama wajane. Kuna eneo moja ambalo tumelianza sasa hivi la small and medium business, ambapo kina mama tunajua wana mahitaji makubwa sana katika biashara, labda biashara ndogo ndogo na zakati, wanahitaji mitaji wakati mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda katika jamii, mitaji mingi imekuwa na masharti magumu sana, kwamba ukope ulipe katika ziada. Acha tu kwamba kuna riba pale, lakini inakuwa ni ngumu mpaka wanaita kausha damu, yani mtu anafikia kuuza vitu vyake. Lakini tukitengeneza mazingira ambapo kina mama watakuwa wanakopeshwa katika masharti nafuu na wanalipa kile tu ambacho wamekopa. Kwa hiyo tayari kunakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini zaidi kuna taasisi na jumuiya ndogo ndogo ambazo zinaanzishwa, zinashindwa wakati mwingine kujijenga kwa sababu ya kukosa mtaji na vitu kama hivyo. Pia tumelenga kuwasaidia. Kwa maana yake tumeshatenga, tukitoa hiki cha kujiendesha sisi wenyewe, hiki kinakwenda kwa jamii. Kwa hiyo kwa sababu ni wakfu, maana yake sisi kuliendea hili tumeandaa taratibu ambazo tunahakikisha kwamba tunaweza kulijenga. Sisi wenyewe kama jumuiya hatuna uwezo wa kufikisha bilioni 6 na milioni 200 kulijenga jengo. Labda nikujulishe tu kwamba moja ya vitu ambavyo tunatumia kupata pesa ya kujenga, tumefanya harambee ya kuchangisha pesa ili kujenga hili. Na ninavyosema tarehe 30 ya mwezi wa 8 tulifanya harambee katika hoteli ya Hyatt Regency ambayo ni Kilimanjaro Hoteli. Na tunashukuru kwanza, tutumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi ingawa alimtuma mwakilishi Waziri Abdallah Hamisi Ulega kuja kumwakilisha, lakini hakuja hivi hivi.
Mwakilishi.
Alituunga mkono kwa kutupa mchango wake wa shilingi milioni 50, lakini pia Waziri Abdallah Ulega alitupa shilingi milioni 10 kama mchango wake na wadau wengine. Na kwa sababu hili ni jambo la wazi la kijamii, mpaka tunamaliza ile shughuli tumetoka tukiwa na takribani zaidi ya shilingi milioni 200 ambayo tumeikusanya. Kwa hiyo ilikuwa nyingine na ahadi, nyingine tumepata keshi. Kwa ile ni hatua ya kuhakikisha kwamba tunaliendea ili jambo kujenga jengo ili tuweze kutoa faida kwa jamii ambayo imetuzunguka.
Sawa sawa.
Naam.
Naam, Imam Suleiman, tunapozungumza Amir Dawa Tampro, mimi uliniambia tafsiri yake na nikaipenda sana, sababu najua ni lugha ya Kiarabu hii,
Ndio.
Naam.
Ndio.
na lugha ya Kiarabu huwa ni tamu sana kuizungumza.
Ndio, ndio.
Najua wewe unahusika sana huko, kwa sababu hili jengo linaenda kutoa huduma ya kijamii kwa asilimia zaidi ya 100.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Sasa tuzungumze namna majukumu yako yalivyo mazito katika hili. Hebu tueleze kidogo unaingiaje? Sababu wakati namsikiliza mkurugenzi nikawa nasema kazi kubwa iko kwa imamu huko.
Shukran. Ndio.
Naam.
Ndio.
Ndio, karibu.
Shukran. Kama alivyoelezea kwamba taasisi yetu ya TAMPRO ni jumuiya ya wasomi wa Kiislamu Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kila ambaye ni msomi, hii ndio jumuiya yake. Na fani yake tutamweka pale anapostahiki. Kwa hivyo ndani yake kuna madaktari, ndani yake kuna wanasheria, ndani yake kuna mainjinia, ndani yake ndio tuko sisi mashehe na tunasaidia jamii.
Mnaokutana na jamii, nafahamu jamii moja kwa moja ina shida gani huko. Ndio, karibu.
Sasa mfano, nikupe mfano. Leo wewe unahitaji kujenga, sawa? Wapi utapata ushauri wa kujenga? TAMPRO.
Wataalamu wapo.
Wapo wataalamu.
Naam, naam.
Wewe una kesi,
Mahakamani, mahakamani.
Wapi utapata ushauri?
Tampro. Wapo wataalamu.
Wewe unahitaji ushauri masala ya dini, wapi utaenda?
Tampro.
Tampro.
TAMPRO tupo.
Mpo nyinyi.
Kwa hivyo na maana hii taasisi yetu wasomi wote
Wa nyanja zote.
wapo hapa, na ndio maana tunahitaji kila ambaye anatusikiliza, Muislamu yoyote na hata asiyekuwa Muislamu, kwamba tunahitaji hii jengo tulijenge likamilike, ili watu tupate kuwapa misaada mbalimbali kama alioelezea.
Sawa sawa.
Alhamdulillah, tuna hiyo Baitul Mali, tunakusanya mali zaka.
Mkurugenzi.
Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ilikuwa inakusanywa, kila tajiri mwisho wa mwaka huwa anatoa 1/40. Ile 1 ile sehemu katika mafungu 40 analipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa watu wa aina 8.
Sawa sawa.
Sawa? Sasa hapa katikati hii jambo limepuuzwa. TAMPRO kwa kushirikiana na taasisi Umoja wa Mashehe tumelifufua hapa Tanzania, upya kwamba mali zote ziletwe wapi?
Mmelirejesha kwa upya. Ndio.
TAMPRO, ambapo kuna kitu kitengo kinaitwa Baitul Mal. Shehe hapa na viongozi wengine wanalisimamia. Kwa hivyo utakuta kwamba hiyo misaada tunawapa kina mama, wajane, mayatima, wagonjwa, sawa, wale ambao wanahitaji misaada.
Wagonjwa.
Sasa sisi kama dawa ni kuwalingania watu, bwana, hawa wanahitaji wasaidiwe. Toa zaka, kuna msaada, kuna sadaka na zaka. Zaka lazima utoe, sadaka una hiari yako. Kwa sisi tunawahamasisha umma wenye matajiri na watu wa kawaida watoe sadaka, wazilete sehemu salama ambayo ni TAMPRO. Sawa? Lakini mfano tunakutana kila mwezi tunakutana pale msikiti wa Magomeni, pale msikiti mkubwa ule, sawa?
Ndio.
Tunakesha pale, tunakutana watu Waislamu mbalimbali na fani zao, pale tunapeana mawaidha na kukumbushana. Mfano kama huu mfungo 6 tutakuwa tunafanya tathmini ya matendo yetu.
Sawa sawa.
Je, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nikuongezee kidogo, Kuna swala uliuliza, je, watu wasipomfuata Mtume sallam, madhara nini kinafanyika? Madhara yake ni makubwa. Asimfuata Mtume sallam kuwa ni kama ni kiongozi, mfano Mtume kasema usizini, usipozini unafanya nini?
Amekuagiza usizini na wewe hujazini.
Wewe ukazini.
Ukazini. Basi ni dhambi. Kwanza inahesabiwa ni dhambi.
Basi
Unasubiri hukumu.
Mungu atakuadhibu hapa hapa duniani. Kwanza yule utokezini naye ni mtoto wa mtu, au ni mke wa mtu au ni dada mtu. Unadhania madhara yake itakuwaje pale atakapojua? Lakini pia Mungu atakupa magonjwa mbalimbali ya zinaa.
Kama adhabu.
Sawa? Ukila riba, nini riba? Mungu Mtume kakataza kama watu wasile riba. Mungu kakataza riba kwa kupitia kinywa cha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukila riba, leo matajiri wangapi wamefilisika kwa kula riba? Wamekopa mikopo mikubwa mikubwa, miaka mitano, matajiri wakubwa, mwisho wa siku wanafilisika.
Hajafuata maagizo.
Hajafuata. Kwa hivyo sisi kazi yetu sisi kitengo cha dawa ni kuwakumbusha umma kwamba hii ni sahihi, hii si sahihi, lakini pia mnahitajika muwasaidie umma.
Sawa sawa.
Hiyo ni kazi yetu sisi.
Ya kwenu nyinyi. Safi kabisa. Mkurugenzi, kwa ufupi sana muda wetu umekwisha.
Naam. Mm.
Namna gani sasa tuna kwa sababu najua kuna michango pia tutatakiwa labda tufanye sisi.
Mm. Ni kweli kabisa.
Kuna mawasiliano ambao watu pengine wanaweza kuwasiliana ninyi waone namna gani michango hiyo inawasilishwa hapa ili tuweze kusimamisha hili jengo ambalo ni tajika kwa watu.
Mm. Mm. Na ni kweli kabisa, shukran sana.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba licha ya kuwafahamisha watu ili jambo la heri, lakini ni kuwaomba kwamba yeyote ambaye atafanikiwa kusema kwamba ameguswa anataka kuchangia ujenzi wa jengo hili la Tampro Wakf House, basi anakaribishwa. Namba nyepesi ya kuwasiliana ni 0657 94 24 95. Naomba nirudie 0657 94 24 95. Hii ni namba yangu binafsi ambaye ni mkurugenzi mtendaji, lakini kuna namba naomba nitaje ya mtu ambaye yuko ofisini muda wote 0714 15 15 32. 0714 15 15 32. Kwa namna hii maana yake atapata maelekezo zaidi, lakini pia tutampa mwongozo wa namna gani ya kuweza kushirikiana na sisi na kuchangia.
Sawa sawa.
Na
Ni jambo la heri sana mtazamaji wa Channel 10. Mimi binafsi sikuwa nimetegemea kitu kama hiki.
yeah.
Nadhani kwa nchi yetu ndo kwa mara ya kwanza mimi ninakisikia kwa dini kubwa ya Kiislamu.
Kweli kabisa.
Imekuwa inakuja na ubunifu tofauti tofauti kadiri Mwenyezi Mungu ambavyo amekuwa akiwaongoza.
Ni kweli kabisa.
Nini kifanyike kwa ajili ya wanadamu waliopo hapa ulimwenguni. Imam Suleiman Abdallah, Amir Dawa Tampro, mimi nakushukuru sana kwa kuweza kufika hapa.
Ndio sasa.
Kuna somo fupi umelitoa hapa. Binafsi nikitoka hapa nitakwenda kujitafakari, nisiwe muongo.
Ndio.
Lakini pia nakushukuru sana Bwana Mrisho Mwembe ambaye ni mkurugenzi mtendaji Tampro.
Na
Mosi, tunashukuru kwanza kwa kukubali tuizungumzie sikukuu ya Maulid na mmeweza kuizungumzia kwa uzuri sana, lakini kwenda kuzungumzia hii
ni kweli kabisa. Tampro Wakf House.
Tampro Wakfu House.
House ndio.
Ninaamini kila kitu kitakwenda sawa na Watanzania sisi tumekuwa ni watu wa mshikamano kadiri ya namna ambavyo mashehe na maimamu wamekuwa wakitufundisha.
Amina. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mtazamaji, hivi punde utatazama habari ya asubuhi njema. Mimi nashukuru wenzangu tarejea nao tena baadaye kwa ajili ya kuweza kukutana na wahariri. Endelea kuwa nasi.